Nikianza na Mzuri Africa Company Limited ni wasambazaji na waingizaji wa mashine ya Mzuri ambayo ni teknolojia mpya kidogo hapa kwetu. Mashine hizi ziko nchi 41 duniani zinatumia teknolojia hii. Mashine hii ya Mzuri inalima kilimo hifadhi. Kama tunavyojua tunatumia mbolea nyingi sana ardhini na ardhi zetu nyingi zimekuwa mfu. Ili kuzirudisha ardhi katika uhai wake inabidi tutumie teknoloji kama Mzuri ambayo inalima kilimo hifadhi. Na kutumia mbolea za Agrami ambazo ni mbolea za kimiminika zisizogusa ardhi. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaokoa tukahifadhi mazingira. Kama mashine yetu hii ya Mzuri ina uwezo wa kulima, kulegeza udongo, kuweka mbolea na kuweka mbegu ardhini, ya, na inalima kilimo kama nilivyosema, kilimo hifadhi. Inagusa theluthi moja ya shamba pale ambapo mbegu inastahili kwenda ndiko inakogusa, na inapumzisha theluthi nyingine mbili. Msimu unaofuata unakwenda theluthi ya pili, msimu wa tatu unakwenda theluthi ya tatu, msimu wa nne unarudi kule ulikoanzia. Kwa hiyo umepumzisha udongo na uozo ule wa majani unakusaidia kurudisha uhai wa ardhi yako. Na vile vile kuna faida nyingine ya kutumia mashine ya Mzuri. Kwa sababu unalima kilimo hifadhi, kingo hizi mbili ambazo umeziacha, licha ya kuhifadhi unyevu, lakini unatengeneza wadudu wale ambao ukiwaona wale minyoo ile ya ardhini, ukiona ile unajua kuwa udongo wako uko vizuri.
Mbolea tulizonazo tumesajili kwa kufuata taratibu za mamlaka za udhibiti wa mbolea hapa Tanzania, mbolea aina 9. Ya kwanza ni mbolea inayoitwa Energy Mix. Energy Mix ni mbolea ambayo ina virutubisho vya NPK ambavyo ni virutubisho vikubwa, lakini ina virutubisho vidogo vidogo, phosphorus, copper, manganese, magnesium, sulfur, molybdenum, boron, zinc na vingine vingi. Kwa ujumla ina virutubisho 12. Hii ni mbolea ambayo inatumika kwa mazao aina zote na inapigwa kwenye majani, hatuweki kwenye udongo. Na unapoipulizia hii, unapulizia kila baada ya wiki 2. Lakini unapotumia hizi mbolea zetu, huwa tunashauri utumie mbolea ya MI6.1. Mbolea hii ina virutubisho vya nitrogen na phosphorus, lakini ina kazi kubwa sana ya kuyaweka maji katika uwiano wa chumvi na asidi katika maji ambao unaiwezesha mbolea zetu kufanya kazi vizuri. Huwa unayaweka katika pH ya 4, lakini wakati huo huo inatoa virutubisho vya phosphorus na nitrogen. Hii mbolea ina kazi kubwa katika mazao ya matunda. Kwanza inakutoa ulinganifu kati ya sukari na maji, na matunda yale ya rangi yanakuwa na rangi sana. Kwa mfano hizi pilipili hoho zenye rangi au matikiti, strawberry, hayo matunda yanakuwa ni mazuri sana na ni matamu unapotumia mbolea ya zinki kwa sababu inatoa virutubisho vya zinki.
Tumeshiriki katika maonyesho ya uadhimisho wa mbolea kitaifa hapa mjini Songwe kwa ajili ya kuwaelimisha wadau wetu wakubwa ambao ni wakulima wapi kuhifadhi fedha zao kwa muda ambao wao baada ya muda fulani wanaweza wakaitoa. UTT kama UTT ni taasisi ya uwekezaji. Mkulima au mdau wowote anaweza akaja kuwekeza ndani ya mifuko yetu, na baada ya miezi kadhaa, miezi mitatu, miezi miwili, anaweza akaitoa pesa yake kwa muda wowote kwa ajili ya matayarisho ya shamba au katika kufanya shughuli zozote za kilimo. Ndio maana tumeshiriki ili kuzidi kuhamasisha kuwa tuko pamoja na wakulima. Tuna mifuko mingi, ni mifuko hii yote ni mifuko iko wazi kwa Mtanzania yoyote, awe ni mkulima, awe ni mfanyabiashara, awe ni mfanyakazi, iwe ni vikundi, awe ni Mtanzania yoyote. Hii mifuko Anaweza kuingia. Ila kwa wakulima zaidi tuna mifuko ambayo inawafaa zaidi sana. Tuna mfuko unaitwa Ukwasi au Liquid Fund. Mfuko wetu huo uko wazi, anaweza akaingia muda wowote na akatoa pesa yake muda wowote, haitamzuia, haina kizuizi chochote. Kizuizi kikubwa ndani ya mifuko ni miezi 6 peke yake. Kwa hiyo ndio maana tukasema wao ni wadau wetu wakubwa zaidi, ndio maana tumeshiriki katika maonyesho haya.
Katika siku yetu ya leo ya siku ya mbolea duniani, sisi kama kampuni ya ETG si tu kwamba tumejidhatiti kuhakikisha tunawafikia wakulima kwa ufanisi mzuri, lakini pia kwenye maonesho haya tumeshinda ushindi wa nambari 1 kitaifa, na kwa kuhakikisha kwamba tunasambaza mbolea zetu kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika kufanya hivyo, hatuishii kusambaza tu, lakini tunawafundisha wakulima matumizi sahihi ya mbolea zetu hizi, pamoja na kufanya utafiti kila mwaka ni namna gani tunaweza tukaongeza ufanisi wa mavuno kwa wakulima wetu wa mazao mbalimbali hapa Tanzania. Katika kufanya hivyo, tunatengeneza mbolea special na ambazo zimewekea teknolojia maalum. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamtoa mkulima kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye uzalishaji. Katika kufanya hivyo, tunafahamu udongo wetu kuna madini yamepungua, hivyo kwenye mbolea za kupandia tumeanza kuboresha zaidi kwa kuongezea madini ambayo pia yamepungua kwenye udongo wetu, ikiwemo mbolea ya Panda Plus ambayo ni mpya sasa hivi tumeiongezea madini ya sulfur na zinc kutoka kwenye DAP, na pia phosphorus yetu tumeiacha ile ile asilimia 46 ili tu mkulima atakapoitumia aweze kupata matokeo makubwa zaidi. Sambamba na hilo, tunafahamu kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa sasa hivi. Mtu akinunua mbolea yake amenunua asilimia lese ya 46 ya nitrogen, lakini si kwamba yote itaenda kwenye mmea, kwa sababu tunafahamu zina sifa ya kupoteza virutubisho kwa njia ya hewa. Sisi kama kampuni kulitambua hilo na kuheshimu fedha ambayo mkulima anailipia, tumekuja na mbolea nzuri sana ambayo itasaidia mkulima aweze kupata mbolea kwa virutubisho ambavyo vimelindwa na kimelea cha Agrotain. Hiyo mbolea inaitwa Kinoplus ambayo haipotezi nguvu yake kwa njia ya hewa. ETG pamoja na kwamba tunafanya hivyo, lakini tunawafundisha wakulima zaidi kupitia mikutano, kupitia vikundi vyake, lakini pia hata kushiriki kwenye maonesho mbalimbali hapa Tanzania, ikiwemo haya maonesho makubwa ya siku ya mbolea duniani.
Hapa tulipo tupo kwenye maonyesho ya maadhimisho ya siku ya mbolea duniani katika viwanja hivi vya Kimondo, mji mdogo wa Mlowo. Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula ni wadau katika maadhimisho haya ya siku ya mbolea, kwa maana ya kwamba sisi wakala tunanunua mazao mbalimbali kutoka kwa wakulima, ambako wakulima wale ni watumiaji wa mbolea. Na maadhimisho haya kwa siku hii ya leo yana kauli mbiu ambayo inasema Ajenda 1030, matumizi sahihi ya mbolea ruzuku kwa kilimo chenye tija. Sisi kama wakala, shughuli zetu kubwa ni kununua, kuhifadhi na kuzungusha akiba ya chakula. Kwa maana hiyo, ushiriki wetu katika maadhimisho haya ni wadau pia wakubwa wa mbolea, kwa maana ya kwamba wale wakulima ambao wanatumia mbolea kwa usahihi na kupata mazao yenye tija na kuja kuuza kwa wakala kwa ajili ya ile hifadhi ya taifa.
Matumizi sahihi ya mbolea yataongeza uzalishaji. Uzalishaji ukiongezeka, wakala tumejipanga kidhi mahitaji ya soko ambayo yanatokana na matumizi sahihi ya mbolea ya ruzuku. Naishukuru sana serikali kwa mpango huo, maana wakala unaenda kufaidika kwa zoezi hilo. Wakala unatekeleza mradi wa uwezo wa kuhifadhi katika kanda 8 zilizoko katika kanda za Arusha, Songea, Shinyanga, Songwe na Sumbawanga. Tunaongeza uwezo wa kutoka tani 251,000 kwenda tani 500,000 ukishakamilika. Mpaka sasa miradi hiyo imeshakamilika katika kanda 2 ya Arusha na Sumbawanga, imeshaanza kufanya kazi.
Ni msimamizi wa kampuni ya Isacha Feeders Intratrade Company Limited ambayo inapatikana Tanzania pekee. Bidhaa zetu tulizonazo ni booster ya nusu lita na booster ya lita 1 na booster ya lita 5. Licha ya hizo bidhaa tulizonazo pia zingine ni virutubisho vya wanyama. Hivyo virutubisho, tuna virutubisho vya wanyama kama Pigi Mix, Pigi Boost, Layers Boost, Layers Premix, Broiler Boost, Broiler Premix pamoja na Supermacric kwa ajili ya ng'ombe. Bidhaa zetu kama Supermacric inaenda kusaidia ng'ombe anakuwa anapata joto kwa haraka zaidi. Alafu pia Layer Boost inamsaidia kuku wa mayai aweze kutaga kwa wingi zaidi. Na bidhaa zetu zimekuwa zikifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Hata hivyo, kwa siku ya leo nipo katika maonyesho ya mbolea duniani ambayo kitaifa kwa Tanzania nzima tunafanyia mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Tumefanikiwa kupata kombe kwa ajili ya utendaji kazi mzuri na bidhaa zetu kwa kufanya vizuri tumeweza kufanikiwa kupata kombe kwa Tanzania kati ya makampuni yote yaliyokuja Tanzania kwa siku ya leo, nasi tumeweza kufanikiwa kupata kombe. Kwao tunawaombeni karibuni sana katika kutumia bidhaa yetu na mtapata matokeo mazuri zaidi mkishayatumia. Namba zetu za simu ni kama hivyo zinavyoonekana hapo. Mnaweza mkatupigia simu au mkatutafuta WhatsApp tukaonyesha bidhaa zetu na zinafanyaje kazi. Mnaweza mkatupigia kama haujaelewa popote, unaweza ukatupigia simu kutumia hizo namba na tunaweza tukakuelekeza vizuri kuhusu bidhaa zetu zinavyoendelea kufanya kazi. Karibuni sana Isacha Feeders Intertrade Company Limited ambayo inapatikana Moshi, Kilimanjaro, Njoro, mtaa wa Viwanda. Karibu.